Lakini jambo jingine tunalipata katika Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza 15:33 nasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hapo tunachojifunza ni kwamba una mazoea gani? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa habit, mazoea fulani katika maisha. Una mazoea gani? Sasa yale mazoea ulionayo yanatengeneza kitu nitakachokuambia hapo mbeleni kitakachofuata, lakini una mazoea gani? Usidanganyike, mambo unayozungumza ndio yanayotengeneza tabia yako. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia yako njema. Yaani huwezi ukaniambia kwamba muda mwingi labda unasikiliza mziki wa dunia alafu tabia yako hiyo ya mziki wa kimungu. Yaani kile unachojilisha ndicho kitakachokutengeneza wewe. Kile unachotazama muda mrefu ndicho kitakachokutengeneza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani amejipanga akaona kuna watu hawatutaki kuangalia vitu vibaya, ameamua viweke kwenye mabasi, kwamba bila shaka kwenye mabasi ndio nitawapata hata wale ambao nyumbani hawataki kuangalia. Sasa kuna wengine tunasafiri na vitabu vyetu, tunasafiri na vitu vingi tu kwenye mabasi, kwa hiyo hata hatuoni kule mbele kinachoendelea nini. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuwekwa vile, lakini hebu niambie, nenda kwenye basi, huna kitabu, huna hata headphone yoyote ya kusikiliza ujumbe fulani, uone kama kazi yako haitakuwa ile ya kuangalia kule. Utafanya hiyo kazi tu, ila ukiwa na kazi nyingine utasababisha hiyo ishindikane, kwa sababu kuna kitu kingine unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvielewe vizuri. Kwa hiyo usidanganyike, mazungumzo mabaya au kampani mbaya ya watu, aina ya marafiki, ndiyo inayokutengeneza uwe hivyo. Kwa hiyo hata vijana wetu lazima muwe waangalifu. Unapenda kuwa na watu wa aina gani? Ile aina ya watu unaokuwa nao ndio watakao kusababisha ufanane nao. Lakini ukitafuta watu wenye upeo, wenye mawazo makubwa, wenye mipango mikubwa ndio wakawa marafiki zako, utaanza kuwa na matumizi mazuri ya pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizungumza na watu ambao kila saa wanachozungumzia ni maisha ya kula tu hapa duniani, kujifurahisha, kwenda wapi, kwenda wapi, ndio unaongea nao, tayari wanakuambukiza tabia hiyo. Kwa hutaweza kuweka akiba, hutaweza kuwekeza, hutaweza kuwa na mpango wote wa mbele wa maisha yako, kwa sababu unatengeneza hayo ni mazoea. Kwa hiyo jiulize kwamba una mazoea gani? Yaani wakati huna kazi ya kufanya unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo yani umefika mahali huna chochote cha kufanya, umemaliza kazi zako, umetulia, huwa mazoea yako ni ya nini? Mazoea yako unajisikia ukafanye nini pale? Ndio utagundua ni mtu wa aina gani. Kwa mfano kuna watu wengi ambao anaomba kwa sababu tu ana matatizo. Yaani akishakuwa na changamoto ndio anaingia kwenye maombi. Lakini hawezi kusema muda huu sina shughuli ya kufanya, ngoja nikaabudu tu, nikakae mbele za Bwana niabudu. Mimi kuna wasaa nakaa tu naabudu, siombi. Naweka tu nyimbo zangu za kuabudu tu, naabudu. Naabudu tu kwamba wewe ni Mungu unayetenda mambo na Mungu anapenda sana kuliko kila saa unamuendea kwa sababu una shida. Hebu fikiria wewe mtu kila siku akigonga kwako anaomba chumvi. Kila siku, hamna siku anasema nimekuja kusalimia. Utampenda huyo mtu? Yaani akigonga yeye kila siku ni sina chumvi, sina sukari. Utasema huyu mtu wa aina gani? Nataka siku nyingine uje ugonge unisalimie tu, useme mnaendeleaje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufike mahali hata Mungu asikuchoke kwamba wewe kila unapokuja nikuomba tu. Na shida, na shida. Mwambie Mungu nataka tu kukutukuza kwa jinsi ambavyo, kwa vile ulivyo. Wewe ulivyo wa ajabu, unavyotulinda, unavyotuepusha na hatari nyingi njiani. Amen. Kwa hiyo jifunze kujiuliza kwamba hivi una mazoea gani? Unapoteza muda, unajisikia kupoteza muda kwenye kitu gani? Tuwe na mazoea mazuri. Tujiulize kwamba mazoea yangu ni ya aina gani? Na mazoea gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hicho ndicho kinachotengeneza. Ndio maana nikasema kwa vile nataka hiyo ni maisha yangu nyumbani kwangu, hata nikilala guest, nikitoka nazima taa, ili iwe ni tabia, iwe ni mazoea yangu hata kwenye nyumba ya mtu mwingine, kwamba hapa sio kwangu, kwa hiyo naacha taa zinawaka tu, sipati uchungu wowote. Maana yake hayo sio mazoea. Lazima mahali popote ukienda uone kwamba sasa hivi watu wote wametoka hapa, napaswa kuzima taa. Hiyo ndio inaonyesha kwamba wewe kweli umebadilika. Amen. Lakini kuna watu hivyo vitu hatuna mazoea, hatuna kitu kinaitwa habit. Kwa hiyo wewe jiulize kwamba ukiwa idle, ukiwa huna kitu cha kufanya, wewe una mazoea ya kufanya kitu gani? Huyu mwalimu aliyeandika hivi vitabu vya watoto ametumia vizuri taaluma yake ya ualimu. Ni mtu ameokoka, lakini akasema kwa nini makanisani watoto wetu wanasoma tu, wanafundishwa hadithi tu, Yusufu kafanya hivi, vinaishia hewani. Akaamua itumie taaluma yake ya ualimu kutengeneza vitabu watoto wasome kama shule. Na mmeona wenyewe shule ya leo ilivyokuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Shule ya leo ilivyokuwa ngumu.
Kwamba unaisoma Biblia lakini unaisoma kama msomi.